Lakini pia tuko na mnyama kabisa anaitwa David Makodi, mmoja kati ya watu ambao wameshafanya makubwa sana kwenye game yetu, wameshafanya ngoma nyingi.
My God, you killing me.
Hey!
Sasa hiyo mimi nilitaka niseme, lakini pia nikaona kiume hajakaa sawa sana hii.
Yeah. Akaisoma jina lako lakini ile.
Sasa ndio pia najiuliza, G aliwezaje kuteleza na neno kama lile?
Kwani limekaaje?
Lakini alivyopiga leo umeona vile ambavyo imenata, sio?
Yeah. It makes sense, eh? Yeah.
Yani Makodi unaniua mimi, kwa hiyo sijui umeelewa yani.
Kwa hiyo mwana kweli lakini bana.
Ila haja bana.
Shimfazo mwana. Bana hapo ni Hot Pills ya Bongo FM ndani ya Flavor. Hapa ni sehemu ambayo tunakuaga tuna mada, tuna discuss, na leo mada mezani, mada ambayo inawahusu watozi kwa ukubwa zaidi. Yaani nyewe watozi tukaona muingie kabisa kwa sababu ni mada ambayo inawahusu moja kwa moja. Bana sasa hivi kuna utaratibu wa kwanza, mimi na wasanii wangu kwanza, kabla tujafika huko nauliza chap chap, mnajibu haraka haraka. Mimi na msanii wangu ana mawe kinoma noma, alafu talent yake iko chini kinoma, yani tunamsaidiaje huyo mwanangu?
Yeah. Ah, huyo mwamba unafanya naye kwa sababu unajua sio kwamba kama wewe msanii lazima uwe unaimba mwenyewe au labda unaandika.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanakuimbia, wanapita melody, wewe ukija unatiririka tu.
Yeah, kwa tunachukua maokoto alafu tunaishi naye.
Maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Makodi tunakaa wapi hapo mwanangu?
Kwa sasa hivi kuna mfumo mwingine ukiacha wa malipo ya kawaida, kuna mfumo wa kusainishana percentage za kile kinachoingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano mimi naweza nikakubaliana na msanii fulani, yeye amesema hana hela nini, na maana sisi master tutaisimamia sisi kama studio, sisi kama lebo.
Yeah. Yeah.
Ina maana gharama zote za malipo za nini za kila kitu.
Yaani Makodi huwa anaenda hivi, huyo mwanangu wewe mawe sio tatizo kwake.
Yeah.
Lakini kipaji chake cha kuimba Makodi mwamba amekaa kwenye booth anaona kabisa da jamaa mmaliza luku huyo.
Hamna shida. Hicho nimesema sasa mwisho wa siku tutakubaliana kwamba hii master itaowniwa na studio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Master record ina maana ule wimbo unavyokuwa umeisha.
Yeah.
Ile tunasema ni master kwa sababu kuna haki mbalimbali katika wimbo.
For real.
Ndio hiyo ndio mnasikiaga public performance rights, sijui kuna synchronization rights, kuna master recording rights na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutakachokifanya mwisho wa siku mimi nawaambia bana, huu wimbo mimi nitakuachia wewe 50% ya mapato yote.
Yeah.
Ukiachana masuala ya mirabaa, hicho ni kitu tofauti, tunasema ni public performance right, ambazo hiyo ni ipo tu kwa mtunzi yoyote ambayo atakuwa ametunga.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo na maana mwisho wa siku tutaangalia mapato mengine kama haya unaona siku hizi ya social hizi network na nini.
Yeah.
Na pia saa nyingine paka kwenye show ikiwezekana, kama wimbo wangu utautumia, ina maana kuna percent pia utailipia.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku free, lakini 60% nachukua mimi, wewe utachukua 40% ya mapato yote, kwa sababu wewe pia utakuwa una promote nyimbo na nini na nini, na mimi pia nitapromote nyimbo.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa wote tuna share.
Labda niweke hivi.
Yeah.
Ikitokea msanii ana uwezo mdogo sana lakini ana mpunga mwingi sana, unaweza kufanya naye kazi, yani ukamrekodi na saini yako ikakaa pale, jamaa akapiga ngoma na ikaondoka.
Uwezo. Sasa hivi uzuri moja tumebadilisha mfumo. Nakumbuka hata hivi majuzi nilikuwa na shtukizi, akaanza kuniambia da, sasa hivi mwanangu, kama unavyoona saini ukiweka tu ina gharama yake kwenye wimbo.
Yeah.
Sasa hivi maproducer wengi wameshaanza kubadilisha tena mfumo kwamba mimi unaweza kuja kufanya kazi kwangu
Bana.
Yeah.
tukamalizana tu kama tukamalizana juu kwa juu bila sign.
Bila sign.
Sasa sign unakuwa mara nyingi ndio zinatuintroduce.
Ila
Sasa kama mtu ameimba chini ya kiwango, mimi nishapata malalamiko mengi sana mpaka kuna mapresenter alikuwa ananipigia simu, hii kazi Makodi ndio umeitengeneza kweli?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninavyokujua sio wewe.
Yeah.
Umeona, lakini kutokana na kiwango cha msanii. Umeona?
Ila
So.
yeah, unajua
omipaa vipi wewe? Wewe anarekodi na sign tu unaweka tu ili mradi
Yeah.
kwanza wewe unajua kwamba mi huwa sinaga, yani siwekagi masuala ya masaini.
mzigo umeingia.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inategemea, lakini kuna mtu anakuja kwangu unakuta, ah, bwana umepa mimi leo nataka uniwekee sign, unajua?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yani wapo watu wa hivyo.
Well.
Au bwana mimi nakuja kwako nataka sign labda ya Dave.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya naenda kuongea na Dave kuhusu biashara ya sign, lakini production nimefanya mimi.
Yeah.
Mimi si bado unajua mimi kuna sehemu sijawapata
Sign.
Yeah, kama hawajafika hivi tunawatozi hamjafika hivi.
watozi kama mjafunguka hivi.
Bana mada iko hivi.
Ni kwamba so Codex hiyo hivi, mimi labda niweke hivi.
Yeah, mada iko hivi. Yeah. Sawa.
Ni kwamba msanii ajui kabisa, hana uwezo, ana mawe.
Yeah.
Kwa hiyo kesi yako ni kwamba Makodi, wewe huyo msanii atafanya ngoma kwenye studio yako, lakini hatopata sign tune yako, kwa sababu ukiweka pale ni like kama unaenda kujidhalilisha hivi kwenye media Media station na nini, na ndio maana unapokea simu.
Ndio.
Au wewe unaweza ukasimama kama sehemu ya mwalimu pia, like bana no, hata kama una milioni yako 5 mimi siwezi kukurekodi kwa sababu najua huwezi kufika popote na wewe mziki labda sio kitu chako, maybe labda ufanye practice baada ya miaka kadhaa uko mbele ndio ufanye.
Yeah. Yeah, yes. Yeah.
Hicho kitu tumekifanya sana na tunakifanya sana kwenye studio.
Yeah.
Wengi mbona tunawarudisha, wengi tunawatafutia walimu wanawaandikia waandishi, wengi tunawafanyisha mazoezi, wengi tunawapigisha nje.
Yeah.
Tena usije ukasema tu wasanii wengine hawana uwezo. Sisi kuna wasanii wakubwa hawana uwezo.
Hawana uwezo. Na ndio maana haja, kama unakumbuka wakati unaniuliza hilo swali, nimekwambia siku hizi ma studio tuna waandishi.
Oh. Yeah. Yeah.
Yaani ni kama mimi like, ni producer, lakini kuna mtu anataka apigiwe gitaa, naenda namchukua mtu kama Kiso.
Yeah. Yeah.
Kiso Mundende, yeah.
Kisa Mundende.
Anakuja anapiga gitaa.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kuimba lakini ana mawe yake, anaweza akalipia ile studio time.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akishalipia sasa ile pale, unamtafuta mwandishi, unamtafuta mwimbaji mzuri, anakuja mtu anaimba na beat labda umetengeneza, anaingiza melody ndani, yani anafanya kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wimbo unakamilika.
Sawa.
Ukishakamilika unamchukua sasa brother au labda sister, njoo.
Yeah. Yeah.
Anapita sehemu ambazo zimepitwa na yule msanii, zile njia.
Yeah, njia zile anapita. Yeah.
Nilichogundua hapa ni
Yeah.
Baadaye unatoka
kwamba ukiwa na hela hata wewe Codax unaenda kurekodi ngoma.
Kaka, hela iachwe. Yaani hapo kwa haraka haraka inaonyesha kwamba
Swali
Inawezekana.
pesa iachwe.
inawezekana.
Yeah.
unafanya na hivyo vitu vinawezekana
Yeah.
Yeah.
bro. Yani kila kitu kinawezekana.
Ishia kutokea kwako Midadi kwamba msanii kaja pale studio mwamba naamini kwamba mimi najua. Yaani wewe stori zako za kwamba mimi najua, nataka kurekodi mzee wangu.
Yeah. Mimi najua. Na hiyo ishanitokea na sio mara moja.
Yeah. Na una deal nao vipi mwanangu?
Mimi huwa ni mtu kwanza nakushauri.
Yeah.
Nikishakushauri nikiona hivi nakwambia bwana pita hivi.
Yeah.
Mimi huwa nawaacha kwa sababu mimi pia ukiachana na mimi mwenyewe kuwa producer, lakini pia nina vijana.
Yeah.
Wewe unajua mimi unaponiona mimi, yani sio kwamba ndio umeniona ni leo, nadhani ndio nimekuja tu na mwanangu, yeah.
Yeah. For real, yeah.
Kwa hiyo nina watu wengi, sio tu wale wachanaji.
Yeah.
Nina watu wengi nyuma yangu, ma producers wengi. Kwa hiyo kama unataka kufanya kazi na mimi nitakwambia, lakini nikiona wewe unasema unajua, nakwambia sasa sikiliza, nenda kafanye na dogo huyo, ninaye mdogo wangu au Allen, unaenda pale unafanya kwa Allen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilisha kutokea Omi, ilisha kutokea
Yeah.
umekuja na msanii labda wa kawaida kabisa amerekodi ngoma na yule msanii amerequest chorus ama verse kutoka kwa msanii mkubwa, alafu baada ya kurekodi ngoma imetumwa mtu akakataa kuingiza verse.
Yeah, hiyo ishanitokea. Unajua.
How the moment by the
Sio imeshatokea.
Yeah, hiyo mimi imeshanitokea.
Yeah.
Mimi hiyo kesi kwanza jana ilikuwepo.
Na hela ikalipwa.
Jana ilikuwepo tu tena msanii wangu mkubwa tu na hela tushachukua.
Jana
Yeah.
ilikuwaje?
Tumeshachukua hela bana. Sasa mimi nikamwaminisha nikamwambia bana. Tena ilikuwa kwa jina yako wala sio mimi namtaja.
Yeah. Yeah.
Tumechukua mpunga, yani nikamwaminisha msanii huyu.
Anaingiza vocal.
Fresh.
Yeah.
Idea kali. Idea kali sana kwa sababu pia aliwatafuta waandishi. Nafikiri ni waandishi ambao pia wanamwandikiaga pia Rayvanny kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Sasa msanii yani kiwango chake ni kidogo sana, kwa sababu pia kama kiwango chako ni kidogo, kuna unajua sasa hivi teknolojia imeendelea, tunazo software ambazo zinaweza zikakurudisha kwenye njia.
Yeah.
Kwa hiyo unajua sasa mwisho wa siku
Hatari.
Yeah.
ikaja kwenye situation kwamba G Nako anasema sasa hebu nije nimrekebishe huyo msanii, kuna baadhi ya vitu. Sasa anatakiwa kwenda kukutana ana kwa ana na
Yeah.
Face to
G Nako
Yeah.
face.
aingize pale.
Yeah.
Sisi tulimtetea, akatengeneza kwanza ile demo.
Yeah.
G Nako kidogo akawa convinced. Sasa G Nako kuja kuingiza akasema msanii kalala huyu, anatakiwa amke.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku aenda kukutana, akaanza kutetemeka, alishindwa hata
Ay bana.
akasema hii sasa msanii gani tena huyu?
Sasa unajua mimi ilinikuta, mimi huwa nafanya sana nyimbo za hip hop.
Yeah.
David kataja majina na wewe pia unaweza kuwataja majina.
Kweli bro. Anyway, mimi naweza nikataja.
Yeah.
Sio issue kwa sababu sio kitu kibaya.
Sio kitu kibaya,
Sio kitu
Ndio.
yeah.
Yeah.
kibaya kwa sababu tupo kwenye kujenga. Mimi bwana nilifanya ngoma na msanii huyo siwezi kumtaja.
Yeah.
Msanii yule akamtaka Belle 9.
Yeah.
Belle 9 ni mwanangu, tuna wote, ni brother ambaye tunashare vitu vingi.
Yeah. All right.
Mimi nikamcheki. Unajua kuna ile kwamba msanii mwenyewe, msanii kumcheki msanii mkubwa, yani msanii upcoming inakuwa kidogo ni kipengele.
Yeah. True.
Msanii tumeingiza verse, tumemaliza, akaniambia bwana Omi, mimi namtaka Belle 9 kwenye hii ngoma. Mimi huwa sometimes naweza nika record ngoma Belle hata kama yupo mkoani, tukakubaliana nikamtumia tu kazi.
Yeah.
Akarekodi kule akanitumia, unajua eh? Lakini sasa kwa ule msanii katulipa na nini, mwanangu kuja kumtumia demo Belle, akaniambia da mwanangu hapa hapa hatuwezi kufanya.
Na mimi nilimuelewa point yake.
Yeah.
Kwa sababu msanii yeye mwenyewe ndo aliforce na msanii alilipa vizuri tu.
Yeah.
Yeah. So hapo hapo kwenye usanii nataka nijue kitu kimoja.
Baada kwa hizi point, yeah.
Situation nyingi mmezungumza. Nataka nipate story ya situation msanii hajui, amelipa wimbo mmefanya, alafu baadaye ukaenda na ukawa mkubwa. Ishawahi kutokea hiyo?
Hiyo inatokea. Wasanii wengi wakubwa tukikwambia wanavyo record humo ma studio, tena hasa wadada ambao wamehit, mimi nawajua. Ukiwaambia hapa bwana hizo nyimbo tunarekodi vipi? Da, ni vichekesho. Kwa hiyo ni issue ambazo tunasaidiana. Yaani studio kuna mambo mengi sana.
Sana.
Kwa hiyo mpaka unaona kile kitu kinakuja kinatokea. Kwa hiyo tushapitia hustling nyingi sana. Kwa hiyo hawa jamaa wanatakiwa watuheshimu sana. Kwa sababu tunawasaidia.
Ndo maana hapo kwenye Omi sometime tunakaa studio vizuri na msanii, tunafanya hustling mbalimbali, tunakula vizuri nini wakati wa pale. Ikija ngoma ikatoka, imekuwa hit, hapo ndo ugomvi unapoanza.
Shwa.
Mwisho wa siku msanii anasahau tena kule, mwisho wa siku hustling tulizofanya, idea zingine ni sisi tumezitoa, umeona structure, muundo mzima wa wimbo.
Yeah.
Ndo maana saa nyingine maproducer wanakuwa disappointed sana. Wasanii wengi wanalaana za maproducer sana. Au unasemaje bwana?
Yeah, ni kweli.
Yeah. Bada
Sio producer wote ni walimu wa waelekezaji.
Yes.
hakika. Ndio maana juzi tulikuwa tuna mada kwamba mtujibu haraka haraka kwa sababu ni mada iliyopita kidogo.
Yeah, kwa hiyo okay.
Producer ni lazima awe na skills za kuimba.
Yeah, of course. Yani huwezi kuwa producer alafu huwezi kuimba au huwezi kurap kwa sababu yani kama kwa mfano ukifuatilia background yangu au background ya Devi hapa, lazima atakwambia kwamba mimi before sijakuwa hivi nilikuwa labda msanii, au mimi unaona nimepiga kinanda lakini nilipiga kinanda labda kanisani.
Yeah. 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 Yeah.
Kanisani, of course.
Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ni ipo hivyo yani. Kwa hiyo of course yani wewe huwezi kuwa msanii alafu unaambia huwezi kuimba.
Producer. Yeah, yeah. Wanatuchanganya mtozi.
Mimi watu ambao wanakujaga studio wananionaga sometimes pale mtu anaanza kuona huyu jamaa mbona kama wimbo wote anaandika yeye.
Yeah.
Kwa hiyo tunawasaidia sana.
Safi.
Yeah.
Oh yeah. So tupo na Cheza Pesa kama kawa wakati Hot Pills ya moto.
Devi, kabla hatujabadilisha lisaa kwenda lisaa jingine, umesema kuna baadhi ya wasanii wengine wakubwa tu lakini wanatengenezwa studio wale na wanafanya vizuri, wana hit, wengine ni A-list star na vitu kama hizo.
Yes. Yeah.
Unadhani hiyo ndo sababu ya sisi kutokuwa tunaenda sana kimataifa, kwa sababu tuna wasanii wengi ambao sio talented lakini ni wanatengenezwa tu studio?
Yeah, of course. Kwa sababu ukishakuwa na wasanii wa namna hiyo, ina maana tunapunguza kitu tunaita ubunifu, creativity. Ili industry iweze kukua kwa kiasi kikubwa na iwe na content nyingi, lazima uwe na watu ambao wako creative wengi kwenye industry. Ukiangalia kama ma competitors wetu ambao ni Nigerians, ukiangalia kwanza kila siku wanatoa wasanii wapya. Kila siku wasanii wakubwa wenyewe wanapiga mashine za hatari, quality kubwa, ma producers wenyewe wanafanya kazi kubwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku, afu pia exposure. Wengi wao wasanii wanatoka nje sana kwenye masuala ya kujua jinsi muziki unaendaje, ule ujanja ujanja bana, unaweza ukapata pesa kwa kiasi fulani ukifanya hivi, unaona. Hivyo vitu ambavyo sisi wenyewe tumechelewa sana hata kwa masuala ya kupata pesa kwenye digital platform.
Yeah.
Ndio hivi sasa hivi wasanii tu wanaanza kuweka up kwamba da se kumbe zilikuwa kuna watu walikuwa wanachukua hela za watu kuanzia kitambo. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo kuwa na wasanii ambao watengeneza, huwezi kuwatengeneza kila siku. Alafu sasa hivi sio baya moja, tumekuwa tena na maproducer ambao hawana skills za kuweza kuwatengeneza wasanii. Ndio maana sasa hivi kuna baadhi ya muziki ukiwa una trend muziki fulani ambao ni very simple simple tu kupanga panga kama mapiano, maproducers wengi wamekimbilia huko. Kwa sababu ule hauhitaji ubunifu mkubwa kufanya,
Unajua
Sure.
kila kitu kimekuwa kimeandaliwa. Samples, kila kitu kipo, kiki, percussion na kila kitu. Ndio maana sio kwa upande wa wasanii tu, hata kwa upande wa maproducers wengi sana mwisho wa siku ukimtoa tu kwenye mapiano ukamwambia pia fanya muziki mwingine hawezi.
Yeah.
Tumepata tatizo kubwa sana sisi kama producer, kwa sababu pia uzuri mmoja huu ni tuko huu hapa ni uongozi wa maproducer. Mimi kama katibu mkuu wa maproducer na niko tena na ndugu yangu pia naye ni kiongozi, afisa mtendaji wa chama, tukiwa tunaongozwa na P-Funk.
Yeah.
Sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kuleta mdundo wa taifa. Unafikiri kwa nini serikali imeingia kwenye mchakato wa kuleta mdundo wa taifa?
Creativity imekuwa ndogo.
Okay.
Wasanii tu wanategemea tu studio waje watengenezwe basi, hawataki kuutumikia mziki.
Ni kweli.
Shida ndo hiyo, hutaki kutumikia kile kitu ambacho ndo kipaji chako, ndo kitu ambacho kinakuletea ajira na ndo kitu ambacho kinaletea manufaa makubwa industry.
Zimepigwa zile ambazo zimesikika na kusikia pia ile sign tune ya Dave Makodi. G anasema Makodi you kill me. Haja anasema yeye hawezi kusema
Ya, hivi ngoja labda tuelewane hapo. Ni Makodi you kill me au you kill it?
You kill it, you kill it.
Moja itetea sasa hiyo hoja.
you kill it. Ah, okay. Ah, kumbe wewe ulikuwa tayari kwa sababu kwa unajua ni you kill me.
Nilikuwa nasubiria tu.
Kumbe you kill me.
Ehe, lakini kama you kill it ni sawa, iko sawa.
Killing it.
Hapo sasa nimemsamehe kijana.
Ah. Kwa hiyo unaweza kusema.
Hapo sasa sawa. Hebu kwa twende hiyo.
Makodi killing it, eh?
Yeah.
Nimezi mzangu hujafikiria maybe labda kuja kuichange na kaja akapiga mdada fulani hivi Makodi killing it kumweka noe pale.
Kwa sasa hivi bado sijafikia, sababu unajua brand unavyoitengeneza haitaki sana kuwachanganya watu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, for real. Safi.
Omari, wewe kwa nini hauna sign tune?
Da, bro bana, unajua mimi ufanyaji wangu wa kazi. Mimi utanitafuta kwa ubora wangu.
Yako ni
Yaani mimi sieleweki, Omi ana changamoto moja ambayo mimi si napingana naye sana.
Yeah.
By the way, hao ndo maniga hip hop ngumu nyeusi.
Yaani ndio nyeusi kabisa.
Yaani hao kupiga picha na macho matatu kwao ni anasa.
Yaani yeah. Yaani ile misingi bado inatunzwa hapo mzee wangu.
So namwambiaga Omi wewe ni biashara, yani jina sometimes ni biashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna siku yako mimi Omi ni mwanangu, kwa hiyo naongea naye mara nyingi sana. Wewe Zombie haujui, Zombie ameenda sana kwa sababu ya hizo sign tune. Na unaona sasa hivi Makodi anakuambia kwamba ishafika wakati sign tune zinaanza kulipiwa.
Hakika.
Imagine ungekuwa umeitengeneza hiyo tayari kwenye mangoma kibao, maalbum ya wakazi umeyatengeneza wewe, na hiyo thamani yako ingeonekana, lakini kwa sababu hiyo hauna, kuna pesa utazikosa hapo.
Lakini bro hivi unajua thamani yangu mimi bado ipo pale pale.
Unaona maniga hip hop eh?
Yaani thamani yangu mimi ipo kwa ubora wangu wa ufanyaji wangu wa kazi.
Watu wanajuaje kama hii kazi ni ya kwako Omari?
Of course unajua
Oh.
Mpaka wakazi ya kutaja kwenye interview kwamba ametengeneza yeye.
no sound, unajua wewe kama umesikiliza album labda ya Beberu ya Wakazi, ukisikiliza ule ubora wa ile production,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
the way tulivyo record mpaka wimbo umekuja umeisha. Tulianza kurekodi tukiwa 2022 huko.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Oh. Yeah.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba yani ni album ambayo kweli hawa jamaa walikaa chini wakatengeneza. Nimeona sasa hivi hapa watu wengi wametoa album, lakini ukisikiliza album zenye ubora unakuja kuona Beberu unaweza ukaiweka namba 1 Tanzania.
Of course.
Amini mimi nakwambia.
Sawa bwana, mimi nafikiri una misingi yako ambayo siwezi.
Yeah.
Japo mimi hoja yangu ni kwamba ungetuwekea hizo mipaa mle usingekuwa unafikirisha mtu.
Hey, bana. Eh.
Mimi of course ni kwamba ni ile msanii anakuja kama Chidi Benz ananitaja kwamba Ommy Paa, yani mimi utanitaja mimi official yangu labda
Ah, lakini utakuwa na official eh.
Unaona wakina Makodi kama wanazingua hivi.
MV09.
Eh.
MV09 yenyewe pia sasa hivi sio kwamba naitumia kwa sababu naona imeshaenda, kwa hiyo siitumii kila wakati.
Au wewe ni kwa utaratibu labda ka HOP. Maana mtu kama Pala Midundo, Duke nayo. Pala Midundo hanaga.
Duke mwenyewe ana sign tune.
Duke touches.
Yeah, Duke, Pala, of course watu wengi wanaga.
Ndio utaratibu wenu.
Sio tu ndo utaratibu wetu. Sisi tunaamini kwenye kutengeneza kazi bora zaidi.
Maniga hip hop waonielewe.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu.
Lakini unajua kwa
Wewe aja unakuja sana kwangu. Mimi kuna watu wanaenda wanafanya kazi na S2Keys, labda tangazo, mtu anakuja anakuambia, "Ah bro, hii sound hii mimi kuna sehemu naenda siipati."
Studio kwako kaka.
Unajua?
Yeah.
Naenda kuwa nalipia hela nyingi, lakini mwanangu hatari. Wewe unajua tunafanya matangazo mengi, kuna makampuni unajua tunafanya nayo, lakini ni sijui kwamba ningeanza kuyataja hapa.
Yeah, naelewa.
Na wananitafuta ni kwa sababu ya sound yangu, sio kwamba kwa sababu labda sina sound tu yoyote mjini,
Yeah.
Mimi nimekuelewa.
lakini akija nifanya nao mara moja tu wanajua kabisa.
Lakini mimi matamanio yangu Devi, natamani Omi awe na sign tune. Labda wewe kama kiongozi, na tuzungumzie kitaalamu, ina faida kiasi gani producer kuweka sign tune zake kwenye ngoma ambazo amekuwa akizifanya?
Labda tuangalie tukitrace historically ni kwamba sisi tulianza kuwa tunaweka mfumo sana wa producer kutajwa kutokana na historia ya mziki wetu. Maproducer walikuwa wamewekwa nyuma sana. Mbona Ulaya, ukiangalia Ulaya kazi nyingi zinafanywa huwezi kusikia sign tune za watu.
Yeah.
Ni baadhi sana ambao tayari wameshajitengenezea tu basi wafanye, lakini huwezi kusikia.
Oh yeah.
Lakini kutokana na sisi tayari kazi ya production ilikuwa kwamba producer alipwi.
Yeah.
Maproducer wengi 90% hawalipwi, unajua eh? Almost 10%. Na ukijielewa tu, ukijifanya wewe mjanja mjanja unataka hela, wasanii wanakuama.
Na hiyo moja kati ya kitu ambacho tutakuja kukizungumza hapo mbele.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana watu tukaanza sasa kuweka zile mfumo wa sign, yani mwisho wa siku basi hata usikike basi kama hii kazi
Hiyo.
Hela hata kusikika.
upate hela za underground.
Unajua siku moja nilimuuliza Devi, nilikuwa studio kwa Devi nikamuuliza Makhodi, mbona siku hizi sikusikii sign tune yako? Unajua alichonijibu?
Mm.
Kama unakumbuka Devi, ulimjibu nini? Aliniambia kwamba pia sitaki sign yangu iwe isikike sikike kila wakati, kwa sababu pia kuna baadaye, sio kwamba wewe kila siku utakuwa wewe.
Sana wakati.
Mm.
Unajua?
Mm.
Kwa hiyo ile tunaonaga hapa alikuwaga Makochari, bro, ilikuwa kila ngoma ukisikia alikuwaga Mr. T.
Yeah.
Wewe unaona sasa hivi Mr. T sasa hivi tuna S2Kizzy.
Tachi mwanzo, katikati na mwisho wa ngoma.
Yani ulikuwa ukisikiliza vipindi vya burudani, ukiacha kumsikia Mr. T, Touch Sound.
Yeah.
Bro, kwa hiyo sometimes ile pia inakutengenezea ile wigo wa kuwepo muda mrefu.
Yeah.
Yeah, kwa
Oh.
Watu wakisikia sana
sababu kila saa
Bado poa, sasa kwa nini
wanachoka.
sana. Devi aliwahi kunijibu.
kuniambia hivyo siku zote?
Ukishakuwa unasikika sana, unafuatwa na wasanii wengi kufanya kazi. Mimi na hakika najua S2Kizzy mnamsikia sana, lakini ukiangalia madai yake mwisho wa siku pia kwenye industry utayakuta ni mengi, na wala siwezi kumlaumu kwenye hilo.
Yeah.
Huwezi ukaiaccommodate industry nzima ya muziki. Wakishakuona tu afu baya mmoja sasa kasumba ya wasanii, wakishamuona producer fulani ana hit, wote wanataka kwenda kufanya kazi na huyo huyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na wakati watu wanashindwa kujua Ommy Paa na sound yake, Dave Makhodi na sound yake, ambayo yote inahitajika kwenye industry. Kwa hiyo utakuta wote wanamjalia producer mmoja. Kwa hiyo producer hawezi kudeliver, hawezi kuweza kuwahudumia wale wasanii wote.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo utajikuta malalamiko yanakuwa mengi. Hata Touch Sound bila kuunganisha kazi mikono mingi, ulikuwa kina Tony Drizzy, Some Touches, nilikuwa mimi nani, hata kina Moko enzio walikuwa wanakuja sana Touch Sound, Aba nani, yani unajua tulikuwa tunafanya fanya kazi kwa ushirikiano. Ndio maana kazi za watu zilikuwa zinaweza kutoka.
Mm.
Ndio maana pia vile vile kuna malalamiko makubwa, watu wanalalamika, mbona S2Kizzy wewe Diamond labda anakubeba sijui nini, si unajua eh?
Mm.
Lakini humsikii sana kwenye kazi zingine. Kwa nini unakuwa producer mkubwa lakini usikiki sana kwenye kazi za wasanii wengine, hasa hasa hao wanaochipukia, so wale ambao wapo kwenye industry.
Kwenye kazi zingine.
Kwa hiyo inakupa hiyo pia ni changamoto katika industry.
Kutumia producer mmoja tu hasa kwa magiant kama hivi ni uoga pia wa kuogopa pengine wanaweza wakapotea kwenye industry kwa sababu wanaamini kuna producer ambaye anatengeneza hit tu kama S2Kizzy kwa sasa hivi.
Amna, hiyo sio kweli. Unajua sasa hivi uzuri mmoja tumeenda kwenye mfumo ambao mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Hata angetengeneza msanii ambao ni upcoming. Tena mimi nataka niwaambie kabisa kwa wale wasanii ambao ni upcoming, wewe tengeneza kitu kizuri. Sasa hivi kwenye industry, sio kwamba eti kwenye collab, ukifanya collab labda na G Nako au ukifanya collab na Joh Makini au ukifanya collab na ndio umetoboa, hiyo haipo. Au ufanye collab na Diamond ndio ukitegemea unatoboa, hiyo haipo. Diamond pia mwenyewe anatoa kazi zake nyingi tu, watu wanazipisha.
Mm.
Kama mbaya ni mbaya, watu hawajakubali, watu hawajakubali. Sasa hivi kinachohitajika ni kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Mbona kuna wengine alikuwa amekuja yule aliimba kile kijimbo gani sijui kama bubu bubu fulani hivi kile.
Yeah, bubu ile yani aliimba tu bubu.
Yani kama sijui melody gani, watu wakakipenda.
Yule jamaa wa Kongo, ya? MC Baba.
Kuna MC Bubu na yule na noma sana mkongwe.
Yule Mkongo anaitwa MC Baba.
Sasa amekuja na style.